Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwa sasa akili ya mtu mmoja mmoja, Khalid Aucho na technical bench kwa ujumla ni kuhakikisha wanaisaidia klabu kuvuka kwenda group stage. Aucho alikuwa Yanga na ameitumikia vizuri na ameondoka Yanga, kwa hiyo hakuna taarifa yote ambayo imekuja kwetu mezani, official statement ambayo inaeleza kwamba bwana Yanga wanamtaka huyo mchezaji na hata mchezaji hajatuambia. Kwa hiyo tunaendelea na mipango yetu, tunaendelea na malengo yetu na tunajivunia kuona kwamba tuliona mbali, tuliona kipaji kwa sababu Yanga walikuwa naye na walimwacha akaondoka free agent na tumemleta, anafanya kazi nzuri, watu wanamtamani tena. Kwa hiyo bado scouting yetu inafanya kazi nzuri, kwamba pamoja kwamba inaweza kuona mchezaji ambaye timu nyingi hatujamuona labda anatoka nje ya nchi na kuja kufanya kazi nzuri, na kesho na kesho kutwa akachukua timu nyingine. Hata wale ambao washaonekana labda hawafai wanaweza wakarudi na wakafanya kazi nzuri. Angalia kazi anayofanya Clatous Chota Chama, ni mtu ambaye ana impact kubwa kwa wachezaji, ni kiongozi kwa wenzie, anafunga magoli uwanjani, anasaidia tekniki kwenye kuongea na watu. Lakini angalia hata kazi anafanya Khalid Aucho pia kwenye eneo la kiungo. Ni mtu ambaye ni mwalimu, anaweza kusaidia tekniki hata uwanjani kuongea na wachezaji wenzie, ni mzoefu wa mechi za kimataifa, kwenye ligi pia anaweza akasaidia, hapa tufanye hiki, hapa tusifanye hiki. Kwa hiyo kama anatakiwa na timu nyingine, kwetu ni fahari kwamba hatukuwa na jicho baya, tulikuwa na jicho zuri kumtaka aje kwetu. Kwa hiyo bado tunaendelea naye na tuna mpango naye.
Na kama kutakuwa na ofa ambayo itawasilishwa kwenu na Young Africans, mko radhi kufanya biashara?
Sisi kwetu hatujai kuwa kama na mara nyingi tunapoongea na kuambia hatujai kuwa ukuta wa kumzuia mtu kufanya jambo lolote. Yeye mwenyewe aliachwa akaonekana kwamba hana impact na akarudi kwao. Sisi tukamwambia kwetu sisi kama Singida tunaona una kitu cha kufanya, hebu njoo tuendelee kufanya hiki kitu. Kwa hiyo kama mwenyewe ataona kabisa kwamba kuna mahali atapata kitu cha ziada kwake ambao kinaweza kumbuka kina impact kwenye maisha yake, atatuambia nini tutakifanya. Lakini mimi naamini kitu anachokipata Singida, maisha anayoishi Singida, ushirikiano anaopata kwa management, kwa wachezaji, ana enjoy, hana pressure, ni captain wa timu, ana uhuru. Yaani hawezi kutamani tena kurudi kwenye stress, kwenye pressure kuliko maisha ambayo anaishi kwa Alizeti. Ni maisha ambayo kila mchezaji anatamani aishi.
Amenukuliwa moja ya kiongozi wa Yanga akizungumza kwamba Khalid Aucho mara nyingi amekuwa pia akitoa ushauri pia kwa Young Africans licha kwamba yeye hayupo.
Hiyo sasa siwezi kuingilia, kama anaweza akawa anamsaidia. Sasa utajiuliza mtu kama huyo ambaye alikuwa kwako na mpaka mkataba unaisha anatoa ushirikiano mzuri, utakuwa ni uzembe wa ajabu huku uliona hilo na leo awe anatoa ushauri mzuri kwenye kitu ambacho sio chake. Imani yetu ni kwamba si hatuwezi kuwaongelea Yanga kwa upande wao, tutazungumza kile ambacho Khalid Aucho anakiofa kwenye klabu yetu. Ni mchezaji ambaye ana impact kubwa, anatusaidia technical, anasaidia management na anawasaidia hata wachezaji wenzie katika mambo mengi, tunaposafiri, tunapokuwepo kambini, tunapokuwepo mazoezini. Kwa hiyo tuseme kabisa kwa ni mchezaji ambaye tunajivunia sisi kumleta kwenye klabu yetu.
Na mkataba wake ni wa muda gani hapo Singida Black Stars?
Tuna mkataba muda mrefu sina na Khalid Aucho, lakini kama anavyozungumza wameondoka wachezaji wakubwa sana kwenye klabu hii, wameenda sehemu tofauti tofauti. Sisi kwenye timu yetu jina Singida Black Stars ni kubwa kuliko mtu mwingine yote ule. Kwa hiyo no matter anakwenda wapi, no matter ataondoka nani, kama kuna mtu anamtaka mchezaji yeyote aje tu mezani, tukae tukubaliane, kutakuwa na faida gani kwa club, kutakuwa kuna faida gani kwa mchezaji. Sisi muda wote tunajua macho yetu yanatazama mbali. Tuna wachezaji wengi sana ambao tunaweza kwa point muda wote na wakaja wakafanya vizuri na wakatamaniwa kwenda klabu nyingine. Kwa hiyo ukija ofa tutajadili tuone ina faida gani kwetu na kwa mchezaji.
Kiuhalisia kwamba kwenu nyinyi huwa hamna kinyongo na kubwa zaidi ni biashara kufanyika tu.
Sisi hatuna kinyongo na mchezaji yote, hata ukinihitaji mimi leo, sio mchezaji tu, hata ukimtaja Mwibukano leo aje. Mwibukano ni kiongozi, ni package imejaa, anakusaidia kwenye coaching, kwenye management, anakusaidia na kila sehemu, kwenye scouting anakusaidia. Kwa hiyo mchezaji yote anaweza pia kuondoka Singida kama kutakuwa na faida ya club. Kama management itakaa chini itaangalia, mchezaji ataondoka na ataletwa mtu mwingine ambaye atakuja kufanya kazi zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya kazi mwanzoni.
Na mbali na Khalid Aucho pia anahusishwa pia kocha Miguel Gamondi. Project yake ikoje kwamba Young Africans na wanahusishwa bwana wanamuinda, kuna asilimia 75 wanamhitaji.
Mpaka tunakata tiketi ya kwenda kombe la shirikisho barani Afrika, ndio tuingia top 4. Mwalimu mkuu alikuwa ni David Auma, msaidizi wake akiwa ni Mwibukano. Hao watu wote wapo. David Auma yuko tena sasa hivi ni kocha namba 2, kwa sababu kocha mkuu Gamondi alikuja na msaidizi wake Musa Do. Kwa Kwa hiyo David Auma yuko pale msaidizi wake namba 3 na Mwibukano amerudi ofisini kufanya kazi za utawala. Kwa hiyo anapoondoka kocha yoyote wakati wowote, Singida tujie kuwa na shida ya hiyo idara. Muda wote kuna technical director pale Ramadhani Swanzurimo ana A license. Mwibu Kanu nao naye yuko idara ya utawala sasa hivi lakini ana A license. David Auma ana A license. Kwa hiyo timu haina, yani mtu wote akiondoka wakati wote ni kuamua tu kwamba Muibu weka mafaili vizuri, funga kabati la mafaili ya watumishi, vaa viatu, tafuta takisuti, twende uwanjani kafanye kazi. Timu inakwenda na mafanikio yanakuja. Kwa hiyo Gamondi akiondoka, kama alivyokuambia, timu yetu ni kubwa, jina la Singida ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote yule atakayetaka kuondoka.
Kwa hiyo hata Gamondi mko radhi kumruhusu?
Hakuna mtu yoyote zaidi ya jina Singida. Ukiambia Singida inaondoka, hiyo nitakuwa na mashaka, lakini mtu yoyote, mtumishi yoyote yuko tayari kuondoka wakati wowote kama atasoma mkataba wake vizuri, kutakuwa na ofa itakuja mezani, management atalizika nayo, kutakuwa na impact nzuri ambayo klabu inaipata. Jambo hilo linafanyika wakati wote.
Okay, kwa hiyo hiki kiburi mnakitoa wapi nyinyi Singida Black Stars?
Si kiburi, ni structure tu ambayo tumeipanga, ni utaratibu wetu wa ufanyaji kazi ambao tumeupanga kwamba ili tuweze kufanikiwa. Philosophy yetu ni philosophy yetu inaeleza hivyo kwamba hatuwezi kumzuia mtu yote kuondoka wakati wowote. Kikubwa ni kwamba tumeangalia dunia ilivyo, wachezaji wapo ni wengi sana, hata hapa hapa ndani ni namna gani wewe mchezaji utamchukua, utamlipa vizuri, utampa uhuru wa kufanya kazi, utamtolea stress. Kwa mchezaji analalaje, anasafirije wakati anaendelea kwenye mechi mikoani, anasafiri vipi, akifika mkoani atafikia hoteli gani, anaposhinda mechi anapata bonus yake vizuri, mshahara wake anapata wakati gani, anakufanyia kazi nzuri na bila stress. Kwa hiyo muda wote si mtu wote, sio kiburi, ni maamuzi na philosophy ya klabu ambayo tumeiweka sisi kama timu.
Mfano mzuri akiondoka Khalid Aucho, akiondoka Miguel Gamondi, hauoni kana kwamba Singida itatetereka?
Kwanza kwenye eneo anachocheza Khalid Aucho, labda nikuulize, anacheza Khalid Aucho, lakini kumbuka kuna mtu anaitwa Morris Chuku anacheza namba 6 pale, amerudi nyuma sasa hivi anacheza center back, lakini namba 6 kutoka Nigeria tumemchukua. Na position hiyo hiyo anacheza mtu mmoja anaitwa Mohamed Damaro, tumemchukua ASEC Mimosas, yuko pale pale chini. Position hiyo hiyo anacheza mtu mmoja anaitwa Khalid Habibu Gego, Mzanzibari halisi kabisa, anacheza kwenye eneo lile pale katikati. Kwa hiyo sisi hatujawa na shida kwenye ile eneo namba 6 hata kidogo. Wachezaji wako wengi kwenye technical bench kama nilivyokuambia, akitoka Gamondi, Musa Ndao yupo, yupo David Auma yupo, Muibu Kanu yupo, Ramadhani Sonzurimo yupo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na shida ya maeneo yote, ni namna gani ya kujiswitch tu kutoka hapa kwenda pale na shughuli nyingine zikaendelea kama kawaida.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.